Historia na majina ya Tanga, Dar es Salaam na Zanzibar yalipotokea. Mwandaji ni Comrade Mbwana Allyamtu. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri niandikie. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabalawa ambao walichanganyika na Wazaramo. Ujenzi wa makao ya Sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huu ulikamilika mwaka 1866 na Sultani Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam. Mwaka huo mara baada ya Sultani Majid bin Said kuhamia, mji ulianza kupanuka na uchumi wake kukua kwa kasi kubwa, japo kwa kipindi kifupi. Sultani Majid alifariki mwaka 1870. Kifo cha sultani huyo kilisababisha kudidimia kwa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatia kuanzishwa kwa koloni ya Wajerumani la Afrika Mashariki. Mwaka 1891, serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamisha makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya Ujerumani kushindwa na Waingereza katika vita kuu ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kuwa makao makuu ya utawala wa koloni la Waingereza nchini Tanganyika hadi ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972. Wakati serikali ilipoamua kuhamisha makao makuu yake mjini Dodoma, jiji la Dar es Salaam liliendelea kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972. Wakati serikali ilipoamua kuhamisha makao makuu yake mjini Dodoma, jiji la Dar es Salaam liliendelea kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha biashara nchini. Mji wa Dar es Salaam ulitangazwa kuwa mji wenye serikali yake ya mitaa mwaka 1920. Hadhi ya mji wa Dar es Salaam ilipandishwa kuwa manispaa mwaka 1949 na baadaye kutunukiwa hadhi ya jiji na malkia wa himaya ya Uingereza tarehe 10 Desemba mwaka 1961 mara baada ya Tanganyika kupata uhuru wake. Kuanzia kipindi hicho, jiji la Dar es Salaam lilikuwa likiongozwa na halmashauri ya jiji hadi mwaka 1972, wakati ambapo serikali ilivunja serikali zote za mitaa nchini ili kutekeleza mfumo wa madaraka mikoani. Mamlaka za miji zilirejeshewa madaraka mwaka 1978 ambapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam lilianza kufanya kazi tena. Kabla ya ukoloni, walitawala machifu na wazee wa kimila wakati wa utawala wa Wajerumani mwaka 1884 mpaka mwaka 1917. Utawala wa kikoloni ulikuwa moja kwa moja zaidi ya maeneo ya mijini, yani direct rule. Katika kipindi cha utawala wa Uingereza mwaka 1817 mpaka mwaka 1961, katika mwaka 1926 kulikuwa na utawala wa kikabila. Sheria za serikali za mitaa zilianza mwaka 1953 na sheria za miji mwaka 1946. Baada ya mwaka 1961 uliondolewa utawala wa machifu na kuanza mfumo wa pamoja wa serikali za mitaa. Mwaka 1972 serikali za mitaa ziliondolewa na kuanza utawala wa mijini, na mwaka 1982 sheria ya serikali za mitaa zilirejeshwa tena. Mwaka 1984 ulirejeshwa mfumo wa serikali za mitaa na kudumu hadi mwaka 1995. Mpango wa uboreshaji wa serikali za mitaa kuzifanya ziwe na uwezo wa utendaji, wazi na uwajibikaji ulianzishwa mwaka 1996 uliojulikana kama Local Government Reform Program. Mkoa wa Dar es Salaam wenye eneo la kilomita za mraba 1800 ulianzishwa kutoka mkoa wa Pwani mwaka 1973 ukiwa na wilaya tatu tu za Ilala, Temeke na Kinondoni. Mamlaka za serikali za mitaa za mkoa wa Dar es Salaam zilizopo sasa zilianzishwa mwaka 2000 baada ya kuvunjwa kwa tume ya jiji iliyokuwepo kufuatia kuvunjwa kwa serikali za mitaa ya mwaka 1996 kulikoendelea hadi mwishoni mwa mwaka 1999. Dar es Salaam ni neno la Kiarabu lenye maana ya bandari ya amani, yani neno da ikiwa na maana ya house na es Salaam ikiwa na maana ya amani, nyumba ya amani au bandari ya amani. Kwa upande wa Zanzibar ni kwamba kabla ya ujio wa wageni barani Afrika, kila kitu kilikuwa na jina lake.
Na majina mengi yaliyokuwepo na mengine bado yalikuwa na uhusiano wa karibu sana na jamii za Kiafrika. Lakini mara baada ya ujio wa wageni kulikuwa na utajaji mpya baadhi ya maneno, na hii ilisababishwa na wageni kuwa na taaluma ya uandishi. Na zaidi ya hapo kulikuwa na maeneo ambayo yalipata majina mengi kwa wakati tofauti tofauti kulingana na ujio wa wageni. Mfano mzuri ni kisiwa cha Zanzibar ambacho wageni wake wengi walikuwa ni Wabantu, na kwa mujibu wa Profesa Chami aliyefanya utafiti wake Zanzibar, alitoa ushahidi wa uwezo wa makabila ya Kibantu katika maeneo hayo kabla ya wageni, yani miaka 600 baada ya Kristo na baada ya Muhammad. Neno Zanzibar lina maana eneo lote la pwani linalopatikana kuanzia kusini mwa Somalia, yani mto Juba, hadi maeneo ya Msumbiji. Kabla ya kuitwa Zanzibar, hapo mwanzo kwa mujibu wa wageni walipaita Zanji au Zenji au Zinji. Kwenye miaka 1200 bila kuongeza neno ba, wakiwa na maana ya watu weusi. Na kwenye vita ya Kiislamu huko Asia miaka 700 kulichukuliwa Waafrika zaidi ya 400 kutoka pwani ya Zanji na walifahamika kwa jina la Wazanji. Kwa uchanganuzi tu neno Zanji kwa Kiswahili ni Zenji, yaani nchi ya Za, ikiwa na maana ya Za, maeneo yote yalizungukwa na bahari ya Hindi. Neno chi au nji lina maana ya ardhi. Kwa hapo tukapata maana ya watu weusi walikuwa wakiishi kwenye ardhi, yani kisiwa kilichozungukwa na bahari ya Hindi. Na baadaye kwenye miaka 1200 mpaka mwaka 1300 Waarabu walitaka kutofautisha baadhi ya watu, wakaongeza neno ba, ikiwa na maana ardhi inayomilikiwa na Zanji, na hivyo kupata Zanzibar au Zanzibar. Na hata ushahidi wa baadhi ya maandiko yalionyesha kuwa mji huu ulifahamika kama Zanzibar kutokana na maandishi na matamshi yake. Na hata kwenye karne ya 12 sawa na miaka 1100 kwenye maandiko ya Ali Idris aliandika Zanzibar ikiwa na maana ile ile. Na hata Wachina walipofika maeneo hayo waliyatambua kwa jina la Songpa ikiwa na maana ya Zanzibar. Na mpaka Wareno walipofika maeneo hayo kama Vasco da Gama na Marco Polo walitambua eneo hilo kama Unguja. Hivyo neno Unguja lilikuja kufahamika mara baada ya ujio wa Wareno. Historia inafafanua kwa Zanzibar ilikuwa chini ya uangalizi wa Waingereza kuanzia miaka 1890, na wakati wazungu walipatambua kama Zanzibar ili kurahisisha matamshi ya Kiingereza. Zanzibar ilipata uhuru mwaka 1963 na uhuru huo ulikuwa wa wachache mno. Mnamo miaka 1964 kulifanyika mapinduzi kisiwani hapo, na mwaka huo huo mwezi wa 4 Zanzibar iliungana na Tanganyika na kuunda Tanzania. Kwa upande wa Tanga, miaka maelfu iliyopita Wapersia walihamia Tanga, mji ulio ufukweni mwa bahari ya India. Wakaupa huo mji jina la Tanga ambalo kwao lilikuwa na maana nne. Maana ya kwanza ni moja kwa moja, maana ya pili ni bonde la kijani, na maana ya tatu ni barabara pembeni mwa mlima, na nne ni shamba lililo mlimani au mlima uliobingirika. Kihistoria umekuwa ni mlango na umeendelea kuwa njia ikihusianisha ndani ya nchi na nchi za mashariki na Afrika ya Kati na kwingineko ulimwenguni. Mwanzo Tanga ilitoa asili na mzizi wa jina la mwanzo la nchi Tanganyika kabla ya muungano na Zanzibar na kuwa Tanzania. Inasemwa kwamba mwaka 1857 Richard Burton, mvumbuzi, aliitembelea Tanga na kuelezea ni eneo la vibanda vilivyoezekwa na majani vimejengwa ukingoni mwa bahari. Kipindi hicho Tanga ilikuwa ni kituo cha biashara kikijishughulisha zaidi na biashara za pembe za ndovu. Tanga ilikuwa ni mji wa makazi ambao ni mdogo ukilinganisha na Pangani. Historia inaonyesha kuwa ujaji wa Wajerumani Afrika Mashariki mwishoni mwa robo karne ya 19, bandari ya Tanga ilitoa pingamizi kidogo kwa Wajerumani mara walipovamia wakatawala pwani ya bahari kuanzia kwa Sultani wa Zanzibar Aprili mwaka 1891, wakaita nchi yao Tanganyika. Mwaka huo huo Tanga ikabuniwa na kuwa ni mji. Baadaye maendeleo makubwa sana yakaanza, gati na reli kuelekea ndani ya mji vikajengwa. Ujenzi wa barabara za reli ulianza mwaka 1886, ikafika mpaka Korogwe mwaka 1912. Shule ya Tanga ilijengwa mwaka 1895 na hospitali ya Cliff Block, sasa ni hospitali ya Bombo, ilijengwa mwaka 1902. Milima Usambara ilifunguliwa kama barabara na madaraja yalijengwa ambapo yanatumika mpaka sasa. Reli pia ilipangwa ifike mpaka Lushoto na zaidi, na njia fupi ilijengwa huko Shume. Baadhi ya sehemu zake zipo mpaka leo. Mji wa Tanga ulipangiliwa kwa ufasaha na uliendelea. Katani ilianzishwa Tanganyika na Wajerumani mwaka 1893. Tanga ikawa mzalishaji mkubwa wa katani na msafirishaji wa nje ya katani duniani mwaka 1913. Tanga ilisafirisha nje tani 20,800 za kamba za katani kupitia bandari yake.
Vita kihistoria kati ya Wajerumani na majeshi ya wavamizi wa Uingereza vilipigwa mwaka 1914 wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Majeshi ya Uingereza yalipigwa vibaya, ingawa miaka miwili baadaye Waingereza mwisho wa siku waliwapiga Wajerumani. Waingereza waliitawala Tanga na Tanganyika kwa ujumla mpaka ilipopata uhuru wake mwaka 1961. Kiwanda cha katani kilifika kileleni mwaka 1961 kwa kusafirisha nje katani tani 200,000. Baadaye utaifishaji na matumizi mabaya na kukua kwa kamba za bandia vilichukua nafasi za kamba za asili na kuharibu katani. Kukua kwa kiwanda cha katani Tanga kulileta wageni wafanyakazi wengi toka nchi nzima na nchi ya majirani. Wengi wa hawa vibarua walibakia Tanga. Tanga leo ni mji mkubwa wa nne nchini Tanzania baada ya Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya, na wa pili wenye bandari kubwa nchini. Ni moja ya miji yenye vivutio Tanzania, wenye utajiri wa usanifu, majengo ya kihistoria na maeneo ya ujenzi. Imedhaminiwa na Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini, pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Pamoja na Jambo Food Product ambao nakwambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako kwa kunywa vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.